Soccer Base.
Mtazamaji, katika uwanja wa Amani leo imechezeka fainali ya Kombe la Mapinduzi. Yanga wameweza kuwa mabingwa wa kombe hili la Mapinduzi kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Mimi naitwa Somba, hii ni Soka Base Dar24. Kama kawaida yetu tunaenda kumtafuta Saido Ntibazonkiza, tuzungumze naye, tazungumza na Abdallah Shaibu Ninja, tazungumza na wachezaji tofauti tofauti, tupate maoni kutoka kwao, na upande pili wa Simba pia tutazungumza nao. Karibu enjoy.
Soccer Base.
Kipi ambacho unaweza ukasema kwa siku ya leo?
Alhamdulillah, nadhani tulikuja kwa sababu ya ushindi na tumeupata. Ni kitu cha kumshukuru Allah kabisa.
Saido Ntibazonkiza, yapi ambayo unaweza ukasema hii inaonekana ni mechi ngumu ya pili ukiachana ile Prison uliocheza nayo? Kipi ambacho unaweza ukasema kutokana na performance ya wapinzani na kile mlichokifanya uwanjani?
Nadhani leo ni siku ya sikukuu, kwanza tufurahi tumeshinda. Mimi nitakachosema kwa mimi ushindi tumeupata alhamdulillah, ndio tulikuwa tunatarajia na tunataka. Nashukuru sana wana Yanga wote, viongozi, mashabiki yote ambaye alijaliwa kufika na ambaye hakufika. Ilikuwa ni siku ambayo tulihitajia ushindi na alhamdulillah Mwenyezi Mungu atupa. Sasa tumshukuru Mwenyezi Mungu, tufurahie siku ya leo, yengine tutajua baadaye inshallah.
Wote walikuwa wanajiuliza Ntibazonkiza amekuja kujaje? Hatujamuona mechi zote, ilikuwaje?
It's long story. It's long story but ilikuwa siku vizuri leo alhamdulillah, nimejaribu japokuwa siku 100%, lakini nimesema bora nifie uwanjani.
Kwa nini ufie uwanjani?
Kwa sababu napenda timu langu hili.
Ulikuwa unawataka Simba kwa kiasi gani?
Sio sababu ya Simba, nataka kujenga historia kwenye klabu yangu, pia kusaidia timu yangu kwa sababu ndio kilichonileta. Nilikuja kusaidia timu yangu na kufanya lolote naloliweza, na wenzangu wakaniambia ni bora tushirikiane, tusaidizane, nikasema bora nifie uwanjani.
Kipi unamwambia GSM?
Azidi kutukaa karibu baba.
We need your opinion about the game.
First of all, I want to give thanks to God. God is good. And because of God, that we are able to reach here. So we give thanks to God. And then by true determination and hard work, we are determined to win this trophy. So we thank God for that. I mean, we work together and we had the same mindset. That's the reason why. It's been a while Yanga won this Mapinduzi Cup, so it's like history for us. We are happy for it to win it. Like in our year, there are more things to come, so we are happy to win it now.
Any words for your fans?
We love them so much. They keep supporting us every day. We love them so much. From Zanzibar, Dar es Salaam, we love them so much. Thank you for the support every time.
Omi, pole kwa kupoteza mchezo, lakini kama mshabiki, kama mwanachama, kipi ambacho unaweza ukasema kuhusiana na fainali ya Mapinduzi?
Ni fainali nzuri yenye ushindani na penati hazina mjuzi. Kwa hiyo wamestahili, naweza kusema. Na
Mbona kama kinyonge leo bro?
nitasema nini sasa? Kwa sababu nilimwahidi Ghalib GSM kwamba wakinifunga nitarudi kwa kupiga mbizi bahari. Tulikuja wote na ndege.
Kwa hiyo unaifikiria safari ya kurudi Dar?
Safari ya kurudi Dar ndio inaniumiza kichwa sasa.
Ngoja nikuache nisikuzidishie maumivu ya kichwa.
Asante.
Josh, ongera, ongera, ongera kwa kuteuliwa kuwa mchezaji bora mechi. Kwanza, yapi maoni yako kuhusiana na mchezo?
Mimi nitasema mchezo ilikuwa poa. Upande zote walikuwa wamejipanga, sisi pia tulikuwa tumekuja kushinda, pia wenzetu walikuwa wamekuja kushinda. Bahati mbaya tumeenda penalti na penalti huwa hakukui na mwenyewe. Pia mimi nawapongeza wenzetu wameweza kuibuka washindi. Pia sisi mimi nitaenda kurekebisha pale penye tulikuwa vibaya.
Kwa kiasi gani klabu iliundwa kwa hamasa katika kuweza kutwaa taji hili la Mapinduzi? Kwa upande wa Simba mliandaliwa vipi ili kuweza kutwaa taji hili?
Kwa kweli maandalizi ilikuwa mzuri. Mi pia napongeza msaidizi wa kocha, tumekuwa naye, tumeshirikiana naye vizuri. Pia nampongeza sana, ameendana na wachezaji vizuri, lakini bahati mbaya tumeteleza wakati wa mwisho.
Josh, ipi tofauti ya dabi iliyopita na dabi hii?
Dabi iliyopita umejua ile sasa ni tofauti, tournament na ligi kuu ni tofauti. Ile tunatafuta pointi, hapa tunatafuta trophy. So ile mimi naweza sema kulingana na ile ya kwanza na ya leo, ile ya kwanza ilikuwa ngumu kushinda leo kiasi.
Kabla ya ushindi mliahidiwa bonus, sasa mmekosa ushindi. Yapi maneno yako kwa uongozi kama kwa please?
Mimi kenye naweza sema tu kwa uongozi wetu, hata kama watatupatia yote wangetu at least hata nusu ile ya kutumotivate, tusiende hivyo mkono bure kabisa.
Lakini umepata milioni 1.
Yeah, pia nashukuru.
Unaenda kugawana na wenzako yote naenda Kenya.
Lazima nishirikiane nao sababu tumesaidiana, siwezi peke yangu.
Ipi siri ya mafanikio kunako siku ya leo?
Kwanza jambo la mwanzo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kumaliza salama. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kujalia kupata ushindi ambao umetupelekea tukawa mabingwa.
Ninja, baada ya kusaidiwa Dickson Job, inaonekana kama mmekamia mechi, mnaitaka mechi ili kuweza kutetea nafasi zenu. Ambacho naweza ukasema?
Hamna, sio kama anacheza labda kwa kuitetea, kwa sababu kila mmoja anajituma ili aweze kuonesha uwezo wake. Mimi naamini mchezaji aliyosajiliwa ni mzuri na mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu kila tukiwa wengi alafu wote tuko vizuri inakuwa tunapata kusaidiana. Mfano ndo kama hivi, kuna wachezaji wengine wapo timu ya taifa ila wengine tumefight mpaka tumechukua ubingwa huu.
Umetumia nguvu nyingi sana, tackling nyingi sana zilikuwa nilikuwa naziona kwa upande wako. Kipi kocha aliwaambia mlivyorudi mapumziko kwa upande wa defense?
Hamna, kifupi kocha tukasema mtu usimpe time na tumefanyia kazi, mtu hatuwezi kumpa time asiweze kugeuka, na namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza.
Siri ya performance kwa leo, kwanza tulikuwa tumejitoa kwa hali na mali, tulikuwa tunakitaka kikombe. Tulikuwa imekaa ni muda sana wananchi wamechukua kikombe chochote, na tulikuwa tunataka kuwarudisha katika ubora wao kwa kuanza na hichi hapa.
Kwa nini umeonekana mzuri sana kwenye penalty? Manake kuna muda nilikuwa nakuona kama unazitaka penalty kasi dakika 90.
Niseme ni kujiamini tu. Najiamini na naamini katika Mungu wangu. Kuwa ipo na itakuwa. Ndio.
Inaonekana kama taa tahadhari unamwashia Metacha Mnata.
Niseme hivi, tuko katika meli moja. Malengo yake ndio malengo yangu. Kwa hiyo nikidhani sio taa nimemwashia, bali ni kumsukuma, nazidi kumsukuma. Naamini kwamba tukisukumana hivi tutapata kitu bora zaidi.
Congratulations for the performance.
Yeah, je suis très satisfait pour la médaille. Ouais. On est ensemble, on est ensemble. La force, Yanga toujours en avant.
Yeah.
Daima mbele nyuma mwiko.
Daima mbele.
Yeah.
We need the secret of the victory of Yanga.
Young Africa, good, good, good.
Kwanza nashukuru sana kwa matokeo haya. Unajua ilikuwa game nzito, ilikuwa game rahisi. Lakini tunashukuru kama wachezaji tumepambana kuipambania klabu.
Kwa kiasi gani siku hii imeingia katika historia ya maisha yako?
Unajua kwanza yenyewe mashindano ni mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo hii historia na sisi imetuingiza kwa sababu ni muda mrefu klabu kama Yanga haikuwahi kupata wala haikuwahi kuingia kwenye fainali kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo sisi tumeingia katika historia kiukweli.
Mlitumia nguvu nyingi sana, niliona foul nyingi sana. Kocha aliwaambia mtumie nguvu sana kutokana na wapinzani wenu ama type ya timu ambayo mnacheza nayo.
Hapana, ni game situation. Unajua hakuna mtu ambaye anataka kucheza katika yale mazingira, lakini game situation inatokea uwanjani, that's why inatokea vitu kama vile.
Ulikuwa unasoma albadili wakati penati zinapigwa. Dua gani ulikuwa unasoma? Kunuti ama
Nilikuwa nasoma dua ili tuweze kupata mafanikio katika mchezo wa leo.
ulisoma sura ngapi pale?
Nimesoma sura nyingi sana, sura nyingi sana.
Kwa nini? Na kwa sababu ilikuwa inaonekana kama mnataka kutetea nafasi zenu leo.
Leo tulikuwa tunataka tutetee nafasi zetu, pia tunashukuru Mungu tumepata ushindi katika mechi ya watani wetu wa jadi. Ni vizuri kwetu na
Matumizi mengi sana ya nguvu yameonekana kwa upande wa defense ya Yanga. Ndio maagizo ya mwalimu ama mlikuwa mnahakikisha kwamba wapinzani wenu wasiweze kupata hata nafasi moja ya kupenyeza penetration na kuweza kupata nafasi ya bao?
ndio maagizo ya mwalimu alivyotutuma, alituambia tucheze tafu kidogo kwa sababu safu yao ya shambuliaji kidogo wapo vizuri. Kwa hiyo mwalimu akatuambia tucheze tafu kidogo ili tuweze kuwapunguza makali yao.
Kipi namwambia sasa captain wako Bakari Nondo Mwamnyeto amefiwa na mke wake pamoja na mtoto wake kama cha kumfariji?
Mimi namwambia pole sana kapteni wetu kwa kufiwa na mke wake na mtoto wake. Tunamwomba awe na amani katika kipindi hichi kigumu. Mwenyezi Mungu atajalia mambo yatakuwa mazuri.
Yeye alisema kwamba wanawataka wapinzani wakifanikiwa kupita basi watapambana nao. Kwanza Haji Sunday Manara alisema hawezi kubishana na mtu mwenye kilo 800. Uliyasikia?
Kweli nilisikia, lakini kama unavyofahamu mtu mzima huwezi ukaanza kuelezea jinsia ya mtu. Kwa mimi maneno yake ninasikia na mimi siwezi kumjibu. Ulimwengu utamjibu na Mwenyezi Mungu ndo anatoa kila kitu. Kwa hiyo nisingependa kulikuza hili jambo na ndio maana mimi nilikaa kimya.
Kipi ambacho mlipanga kama uongozi katika kuanikiza ushindi kunako klabu yenu katika fainali ya leo?
Kama unavyofahamu kwamba tangu mwanzo tuliwaambia wachezaji kwamba sisi na muungano wa Zanzibar tuko serious nao, ni muungano wa kitaifa ambao lazima na sisi kama Yanga tutambue mchango wa Karume pamoja na wenzetu wa Zanzibar. Na ndio maana tuliamua kuleta kikosi kamili, kikosi chenye ushindani ambacho watu wamekiona. Leo kila mtu huko mtaani alikuwa anazungumzia kwamba Yanga anaenda kupoteza, Yanga anaenda kupoteza. Lakini tumeona vijana wamejituma, wamepambana hadi hatua ya mwisho na hatimaye tumechukua kombe. Na sisi tulisema kwa kweli timu ambayo tungependa tuingia nao finali ni Simba, na kweli tumefanikiwa, tumewatoa. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunashukuru mashirikiano kati ya technical bench na wachezaji, hali kadhalika na sisi kama viongozi na tuonyesha kwamba tuko serious na kujiandaa na mashindano hayo.
Ipi mikakati ya klabu kuelekea kunako ligi kuu? Hamjapoteza na mnakuja huku pia hamjapoteza.
Kikubwa tulishawaambia wachezaji pamoja na technical bench kwamba dhumuni letu mwaka huu ni kukusanya vikombe vyote vitatu. Kwa hiyo vikombe viwili, kimoja tumeshachukua, tumebakiza vikombe viwili ambao tunaenda kuvipambania. Vijana wetu watapata mapumziko mafupi na baadaye tutaendelea na mazoezi na kwa ajili ya kupambana na ligi, kwa sababu ligi nafikiri itakuwa inasogezwa mbele mpaka CHAN itakapokuwa imekwisha.
Mbona leo unaonekana una furaha kupita kiasi?
Ni finale, kila finale ina muhimu yayo.
Kwa namna gani uliweza kuwawini wapinzani wasicheze katikati na kuweza kupata nafasi za mabao?
Tulikuwa tunajua kama ni mechi yenye itakuwa ngumu. Sasa kila mtu anapaswa kwa keko iko focus, tulikuwa tunajua kama ni mechi inaweza ikaamuliwa kwa details kidogo kidogo. Sasa kitu kikubwa ni discipline tactic yenye ilikuwa uwanjani na wachezaji wametekeleza vizuri. Asante.
Kutoka katika uwanja wa Amani Unguja, Zanzibar, mimi naitwa Somba, nyuma ya kamera ni Frank Mabalu. Sina la ziada, bye bye, tukutane mwaka ujao insha Allah.
Soccer Base.